Tunaelekea katika uchaguzi. Kuna watu watasimama katika kugombea nyadhifa au nafasi za aina mbalimbali. Kuna marais hapa watagombea, tunamtafuta mmoja tu. Ni jambo gani ambalo tunaweza kulibaini kwa maarifa ya ilmu? Namba zina uwezo wa kukwambia hapa kuna hatari, namba zina uwezo wa kukwambia hapa kuna faida, namba zina uwezo wa kukwambia hapa pana balaa. Si kila mtu anajua lugha ya namba. Mtasema kwa uchache kabisa katika lugha ya namba kwa kuangalia vyama viwili ni CCM alafu kuna Chadema. Ukitazama chama kinachoitwa CCM namba yake ni namba 160. Chadema naye namba yake ni namba ya 57. Ili ashinde inatakiwa apite njia gani, na anayeshindwa ili ashindwe inatakiwa akose nini? Katika chama cha CCM mgombea mkuu ambaye atakayegombea urais ni Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tukija kutazama hapa Chadema tunamuona Tundu Lissu. Ukimtazama Mama Samia, Samia namba yake ni ipi? Ni namba 110. Ukienda kumtazama Lissu ni namba 106. Samia Suluhu Hassan anagombea katika nchi inayoitwa Tanzania. Lissu anagombea katika nchi inayoitwa Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo bila shaka namba yake ni namba 518. Ukitazama cheo wanachogombea ni cheo kinachoitwa riasa, kwa maana uraisi. Uraisi ni namba 261. Na vipi panaweza pakachezewa zile namba? Anayetaka kushinda atakuwa kashinda, anayeshindwa ndo kashindwa hivyo. Ukitazama neno Samia tumesema ni namba 110. Ukijumlisha katika namba 160, kwa maana namba ya chama cha Samia, hisabu inakuja namba 270. Hapa panajiri nini? Namba 270 tunatoa namba 261, inabaki namba 9. Shika vizuri hiyo namba 9, nataka nikuonyeshe kitu cha hatari sana hapa. Twende kwa Lissu sasa. Chama chake ni namba 57, Lissu mwenyewe ni namba 106. Tukijumlisha hisabu inakuja namba 163. 163 tunatoa katika namba 261, hisabu inayobaki ni namba 98. Nini maana ya namba 9? Nini maana ya namba 98 katika uchaguzi unaokuja? Ishara ya wazi kabisa inaonyesha namba 9 kwa Mama Samia ni daraja takalomvusha kutoka hatua kwenda katika hatua nyingine, lakini si kitoto. Na hapa ni mpaka zichezewe zile namba za mtu wa pili. Unawezaje kujaza? Unawezaje kupunguza? Lakini tunamwona wakati huo Lissu ana namba 98. Kwa namba hii huyu mtu ataondoka na kijiji na atakuwa ni mtu ambaye anasikilizwa, lakini kadhalika anakubalika na anaeleweka anachokisema. Unaona hatari? Shughuli ipo katika uchaguzi huu, si jambo la kitoto.
Katika ardhi ya Kenya kuna Bwana Ruto na kuna Bwana Odinga. Ukitazama katika qaimat hurufi lhijaia, kwa maana katika msimamo wa harufi za alfabet, utabaini Bwana Ruto jina lake lina harufi tatu, kuna re, kuna te na kuna wao, Ruto. Lakini kadhalika Odinga utakuta jina lake lina harufi takriban harufi tano, kwa maana kuna alifu, kuna wau, kuna ye, kuna nuni, kuna ghaini, harufi tano. Ukitazama neno Ruto katika msimamo wa kinamba utakuta Ruto ni namba 606. Ukienda kwa bwana mkubwa Mzee Odinga utamkuta Mzee Odinga ni namba 1071. Sasa unaweza kusema mashallah, kwa maana Odinga sasa atafaulu kwa sababu hesabu zake zipo juu. La, si kwa utaratibu huo, kwa maana nchi anayogombea Odinga na nchi anayogombea Ruto. Je, nchi hii inaitwaje? Tunaipata nchi hiyo inaitwa Kenya.
Utaibaini kwamba Kenya hisabu yake katika qaimatul arqam ni namba 90. Maana yake ni nini? Ukichukua 606 ambayo ni ya bwana mkubwa Bwana Ruto huyo, ukaigawanya kwa 90, bila shaka utakuta hisabu inakuja, yani inaingia mara 6 na inabaki 73. Nini maana ya 73? 73 ni min arqamil quwa, ni katika namba zenye power. Lakini kadhalika ukichukua hisabu ya bwana mkubwa Odinga, ukichukua 1071 ukaigawanya kwa 90, kwa maana bila shaka utaikuta inaingia mara 11, alafu kadhalika inabakia namba 9. Namba 9 ni namba ndogo katika namba 73. Maana yake Ruto kwa kuwa hisabu zake zipo juu, iwe kwa namna yoyote, hakan, iwe haki isiwe haki, iwe kwa nguvu, iwe kwa mabavu, iwe kwa upole, iwe kwa namna itakavyokuwa, atapata tu. Kama hilo halitoshi, tunachukua nia riasa, kwa maana uraisi. Uraisi, ukichukua neno riasa, uraisi katika qaimatul arqam, bila shaka neno hili utaliona linakuja katika hesabu namba 261. Maana yake nini? Ukichukua jina Ruto ukachukua ambayo ni 606, kadhalika 606 hii ukaifanya katika 261, bila shaka utaiona inaingia mara mbili na inabaki 32. Ukichukua neno hilo hilo riasa, kwa maana uraisi, kadhalika ambayo ni 261 ukaipeleka kwa bwana mkubwa Odinga. Bwana mkubwa huyu Odinga ambayo ni 1071, bila shaka utaiona inaingia mara 12 na bila shaka na itabaki namba 9. Kwa hiyo unaona Odinga naye pia namba yake imebaki pale pale namba 9, ambayo ni namba ya Namba ndogo.
namba ndogo.
Lakini kadhalika huyu bwana mkubwa utaona inarudi pale pale katika namba 72.
32.
Hii 32 inakuja katika mizani ya harufi kule. Maana inarudi pale katika namba 73. Kwa hiyo bila shaka utaona kwa mazingira kama haya Ruto kwa mazingira hayo ni lazima tu atakuwa rais wa nchi hiyo ikiwa kama Odinga angetaka kushinda. Sasa hapa kuna taratibu za kufanya. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, tumia mifano hii, andika kwa utaratibu huu kutokana na kazi mahala ulipo, cheo unachokitaka, alafu pita katika njia hizi, wallahi utafanikiwa biidhnillah. Na hapa ndo kwenye pawa zetu, kwenye nguvu zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtazama Mama Samia Suluhu Hassan, maana yake ana energy au magnetic maalum inakwenda sambamba na ile magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud. Unapomtazama Samia Suluhu Hassan, neno hili Samia au jina Samia kwa lugha ya Kiarabu linaandikwa Samiyatun, lakini harufi ambazo zinazohesabiwa katika jina la Samia ni harufi tatu. Hii ta marbuta, yani te iliyofungwa huwa inaachwa kwa mujibu wa taaluma. Kimaarifa, jina la Samia ni jina namba 110, ndiyo namba ya ufalme, utawala, au namba ya riasa, kwa maana uraisi. Na mtu mwenye namba hii mara kadhaa utamwona ni mtu ambaye anapenda sana kuunganisha watu, na tunasema katika hali ambayo ya kawaida kabisa, hapa utamwona huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye anapita katika kila nyanja anapopita, zikiwa zinamwachia matokeo bora. Makamu wa rais ambaye anaitwa Filipo Mipango. Filipo huyu ukitazama jina lake lina namba 128. Tukamtazame pia na waziri mkuu wa nchi yetu ambaye anaitwa Kassim Majaliwa, ambaye huyu hisabu yake au namba yake ni namba 211. Zishike vizuri hizi namba alafu uone maajabu ya taqatu Sulaimania. Tumeona namba ya Filipo ni namba 128. Utachukua namba iliyo upande wako wa kulia utaishusha chini ya namba inayofuatia, kwa maana 128. Chukua namba 8 Iweke chini ya namba 2. Alafu jumlisha 8 na 2 utapata namba 10. Andika 10 hapo, alafu itakuwa imebakia moja pale, ishushe moja kwa moja, hesabu inakuja namba 110.
110.
Kule Samia Suluhu Hassan tumeona ni namba 110. Na hapa Filipo Mipango naye tunaona baada al-anasiri ni namba 110. Kwa nini amekuwa namba 110 baada al-anasiri? Kwa sababu ni naibu raisi, kwa maana ni nani? Ni makamu wa raisi.
Ni makamu wa rais.
Kassim Majaliwa ni namba 211. Kwa kawaida 11 ikiwa upande wa kulia, maana yake ni utawala wenye nuksanin, kwa maana una mapungufu, maana yake kuna top alafu kuna wanaofuatia alafu ndio anakuja yeye. Ndio maana ya kukaa 11 upande wa kulia. Nabii Suleiman bin Daudi taka yake ni namba 191.
Na moja.
Katika ilmu al-anasiri utachukua namba moja iliyo kuliani kwako ishushe chini ya namba 9, alafu jumlisha 1 na 9, hesabu inakuja 10, alafu malizia ile moja ishushe moja kwa moja, hesabu inakuja namba 110. Kwa hiyo tunaona Samia Suluhu Hassan ni namba 110. Tunamuona Filipo Mipango ni namba 110. Tunamuona Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam ni namba 110. Bila shaka hii ni taqatu Sulaimani.
Suleimani.
Sasa Kassim Majaliwa 211 inakuwaje? Lakini kabla ya hapo ya kuja Mama Samia kulikuwa na mtu anaitwa John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli.
Huyu naye vipi katika taqatu Sulaimania? Hii John katika ukiandika kwa lugha ya Kiarabu inaandikwa kwa harufi tatu, kwa maana jim, wau na nuni.
3
Katika msimamo wa harfi za alfabeti utakuta jim ni harfi namba 5 na wau ni harfi namba 26 na nuni ni harfu namba 25.
25,
Ukijumlisha 5 jumlisha 26 jumlisha 25, hisabu inakuja namba 56.
56,
Ukifanya anasir kwa maana 6 ukaandika chini ya 5 ukajumlisha, hesabu inakuja namba 11.
11,
Hivyo tunapata Samia Suluhu Hassan namba 11, Filipo Mipango namba 11, John Pombe Magufuli namba 11, Suleiman bin Daudi namba 11 na Kassim Majaliwa kwa upande wako wa kulia kuna namba 11.
11, 11, 11, 11.
Hawa kuwa watawala, kuwa viongozi sio bahati mbaya. Kisha tunakuja kumtazama Mama Samia katika chama cha CCM. Je, anagombea mwaka gani? Anagombea mwaka 2025. Unajumlisha ile namba ambayo ni namba ya chama pamoja na namba yake mwenyewe mgombea ambayo inakuwa ni namba 270. Ukijumlisha hesabu inakuja 2295, unaigawanya kwa 261 ambayo ni nia ya uraisi, inaingia mara 8 na inabakia namba 7.
61.
Andika namba 7. Na kwa bwana mkubwa Lissu huku katika chama chake cha Chadema tunachokifanya ni nini? Tunachukua mwaka ambao anakwenda kugombea, hisabu itakuja namba 2188, tunaigawanya kwa 261 kwa maana nia ya uraisi inaingia mara 8 na inabaki namba 3. Huku kwa Mama Samia imeingia mara 8 ikabaki namba 7, na huku kwa Lissu imeingia mara 8 ikabaki namba 3. Namba 7 ambaye ni kwa Mama Samia Suluhu Hassan, hii inaonekana ni mtu kwanza mwenye power, ana mvuto katika ujenzi wa taifa, yuko sawa, ni mtu mwenye kahuruma fulani. Namba 7 yake inakuja kukutana na mtu mwenye namba 3. Angalia hatari sasa namba 3. Huyu Lissu kwanza atakuwa ni mtu anayekusanya umma, anachokisema yani kinakubalika kwa namba hii. Huyu bana atakuwa ni mtu ambaye atapeleka mchaka mchaka sana upande wa pili, na namna ya kuzichezea zile namba, ili kadhalika anayepita apite kwa amani na salama, na anayeshindwa ashindwe kwa amani na salama.
Usalama
Unaweza kuchukua namba 2295 ambaye ni mjumuiko wa mwaka, lakini kadhalika na mjumuiko wa chama, lakini kadhalika na mgombea wa chama, hisabu inakuja namba
na mgombea 2556. 2556 unaigawa kwa 518, yani maanake unaigawa katika nchi. Ukiigawa katika nchi inaingia mara 4 na inabaki namba 9. Tumemwona Samia kule mwanzo imebaki namba 9, na hapa kwenye nchi katika nia ya uraisi, mwaka wa uraisi, rais mwenyewe na chama chake, hisabu inarudi namba 9. Lakini kadhalika unakuja kwa Tundu Lissu. Lissu naye unachukua hii namba 2188 unajumlisha na nia, kwa maana uraisi namba 261, hisabu inakuja namba 2449. 2449 unaigawanya kwa 518 hii ambayo bila shaka inaingia mara 4 na inabaki namba 7. Tumeona huku mwanzo kwa huyu Lissu ilibaki namba 88, kisha baadaye kaja ikabaki namba 3 na kisha imebaki namba 7. Kwa Samia ikabaki 9, ikabaki 7, alafu imebaki 9. Angalia mambo jinsi yalivyokaa. Huu mchuano utakuwa si wa kitoto, utakuwa ni mchuano mgumu sana, na kuna watu wanaweza wakaingia katikati katika huu mchuano ambao si wa taifa letu, wa mataifa mengine wanaweza wakaingia katikati ya hili jambo. Sasa nini maana ya namba hizi? Siri zake zikoje? Lakini ni vipi ambavyo sasa, kwa kuwa sisi tunalitakia taifa letu kheri, tunalitakia taifa letu amani, na sisi tunalo la kufanya kwa mujibu wa taaluma ili usalama uweze kupatikana. Tunafanyaje? Ni namba tu tunavyoweza kuzipita kwa taratibu zake, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Leo nilikuwa nauliza kwa wale ndugu zetu ambao wenyewe wanahitajia vyeo au wanahitajia jambo la maalum, kwa mfano niseme uongozi katika nchi fulani, kwa mfano hapa kwetu mkoa wa Dar es Salaam au nchi ya Tanzania. Kuna mtu labda anataka urais, labda mtu anataka ubunge, labda mtu anataka uwaziri mkuu, labda mtu anataka udiwani, uwenyekiti. Kuna maalumati yalikuwa bora, na katika maalumati haya ipo namna ambayo naamini hayawezi kuwa bila wale wananchi kuwatengeneza katika utaratibu uliokuwa bora ili mambo yaende kuwa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hapa katika jambo hili kuna utaratibu gani wa kumfanya huyu mgombea anayekwenda kugombea cheo fulani aweze kukubalika na wale wananchi ili kura zake ziwe nyingi na aweze kupita katika utaratibu uliokuwa bora? Karibu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa kuna watu wanagombea katika nyadhifa mbalimbali na wakitamani kwamba wawe ni wenye kushinda katika kule kugombea kwao, na kadhalika waweze kuwatumikia wananchi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wanahisi kwa kufanya hivyo huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nafuu kwa wananchi wao kupitia katika mikono yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Doktor. Naam.
Lakini kadhalika hapa naomba niseme kitu kimoja cha msingi sana. Kuna vitu vinavyoitwa masailul muntakhabi na kuna vitu vinavyoitwa masailul qadhiya. Kwa maana kuna mambo ya kiuchaguzi, kwa maana ili wewe uweze kupata nafasi unayoitaka, iwe uraisi, iwe ubunge, iwe udiwani, iwe uwenyekiti wa serikali za mtaa au ujumbe wa serikali za mtaa na mfano wa hayo. Haya tunaita masailul intikhab, ni masala ya kiuchaguzi.
Aiyo.
Haya yana taratibu zake kama unataka wewe kuchaguliwa bi. Kadhalika kuna masailul qadhiya, kuna masala ya uteuzi. Yaani mtu anateuliwa tu na mkuu wake au yule ambaye ana sifa za kuteua akamteua, wewe utakuwa mtu fulani katika cheo fulani.
Sawa sawa.
Pia hii ina taratibu zake nyingine.
Naam.
Siku ya leo mimi nitaeleza katika masailul intikhab, kwa maana masala ya uchaguzi.
Aiyo.
Akhi Sheikh Ahmad, takriban kuna aya 99 zipo ndani ya Qur'an, ambazo hizi aya kila aya moja inayo maalumati yake.
Naam Doktor.
Katika sala la kumfanya mtu kufanikiwa katika jambo la kiuchaguzi. Moja katika hizo ndio ambayo nataka niitolee maalumati biidhnillah, nayo ni aya ya 247 katika Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yangu ambaye unaitufuatilia katika darsa letu hili, aya hii ina vipande vitatu, thalathu maqati', ina vipande vitatu. Kipande cha kwanza andika, kinasema waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Hiki ni kipande cha kwanza, weka nukta hapo. Kipande cha pili, qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Hiki ni kipande cha pili. Cha tatu, qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu sami'u wallahu wasi'un alim. Hiki ni kipande cha tatu. Weka mstari katika vipande hivi vitatu ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii kipande cha kwanza kinarudi kwa talib, kwa yule ambaye anayetaka nafasi ya kiutawala, na kipande cha pili kinakwenda kwa matlub, yule ambaye unayetaka kumshinda katika uchaguzi unaofanyika. Na kipande cha tatu kinarudi tena kwa talib, kwa yule ambaye anayetaka kufaulu na kushinda katika uchaguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni vipi inakuwa katika hali ya aina moja au nyingine? Inakuwa katika hali ifuatayo.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.
Leo nakuja na swala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndio Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndio Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio natoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hizi za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili swala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo nachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake huyo mtu, sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani.
Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu, yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu.
Naam.
Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu.
Na
Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
nitapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
utafanyia jambo lako.
Yani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu yeye akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe.
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo, anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambia kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani sah
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa wanatumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti. Hii zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kafika hata 100, lakini zinduka ni kwamba tanili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
nyingi ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine, hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Peliwa sah.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, Acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.